Wanaohitaji ukombozi. Bwana, tunaomba kwamba jioni ya leo utaachilia ukombozi wako, utaachilia uponyaji wako kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tawala ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, unatawala milele Jehova. Umetukuka jioni ya leo Mfalme, na hapana mwingine kama wewe. We bless you, O Lord. We glorify you, Father. We magnify you, O King of Glory. May you reign in our midst this evening, O God, in the mighty name of Jesus. May you take over, Jesus. May you take over, oh God, in the name of Jesus. Ukatawale kila nafsi Bwana inayopata sauti hii Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Onekana ni kwa sababu ni Mungu, tukuka ni kwa sababu unatawala, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na mtu aseme amen. Sema amen. Haleluya. Watu wa Kairo, Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Labda unajiuliza hawa watu wametoka wapi? Tuko pale chini katika ile nyumba ya PCF Former Hall. We are there and that's where we worship our God in the name of Jesus. We are God's Treasures International Ministry and we are here to bring the word of God. Kukwambia kwamba Yesu bado anaokoa, kukwambia kwamba Yesu bado anakomboa, kukwambia kwamba Yesu bado ako anakupenda na ako tayari kukupokea katika ufalme wake, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Tutaanza jioni ya leo katika maabudu na tutaweza kubarikiwa kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo naalika wale ambao wanatuelekeza katika maabudu na sifa ili wakaweze kutuongoza tunapoenda kumwabudu na kumtukuza huyu Yesu ambaye ako na uwezo wote. That he is God. He is the creator of the universe and nothing can be compared unto him. It is only about Jesus. Ni kwa ajili yake Yesu tuko hapa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yeah. Jesus. Thank you, Jesus. Yeah. Jina lako litukuzwe Yesu. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Wewe ni muweza wa yote. Hakuna cha kulinganishwa na wewe. Wewe ni wa pekee. Wewe ni mfano wa kipekee. Ndio maana tunakuabudu, ndio maana tunakuinua, ndio maana tunakiri uwezo wako. Ni kwa sababu wewe ndiwe Mungu muumbaji, ni kwa sababu wewe ndiye mwanzilishi wa imani zetu. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua Yesu. Haleluya. Hey, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio ningekuwa wapi mimi? Kama sio Yesu ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema Baba. Yesu
Umejawa na rehema
umejawa Bwana.
tele.
Kama sio
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio Kama sio
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
wewe
Umejawa na rehema, rehema tele.
umejawa na rehema, ili mimi niokolewe. Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na neema tele. Kama sio wewe Bwana, kama sio wewe, kama sio wewe Bwana, umejawa na rehema. Yesu umejawa na rehema. Yesu kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio wewe Bwana, Yesu umejawa na rehema. Yesu umejawa, umejawa na rehema. Ndiyo Bwana umejawa, umejawa na rehema. Yesu wewe umejawa na rehema, umejawa na rehema Bwana, umejawa na rehema, umejawa na rehema Bwana. Yesu umejawa na rehema, umejawa na rehema. Yesu umejawa, umejawa, Jehova umejawa, umejawa na rehema. Yesu umejawa, umejawa na rehema Baba. Yesu umejawa, Jehova umejawa, Yesu umejawa, umejawa na rehema. Thank you Jesus. Wewe umejawa na rehema, wewe umejawa na rehema Baba. Kama sio wewe Bwana, tungeitwa nani leo? Tungesimama wapi leo? Tungesema nini leo? Yesu, wewe umejawa na rehema, wewe umejawa na rehema, umejawa na rehema Yesu. Jehova, hakuna kama wewe. Haleluya. Thank you Jesus.
Umejawa na rehema,
Tuinama, tunainuka mbele zako Bwana. Tunainama, tunainuka mbele zako Bwana.
Tunainuka mbele zako Mfalme, tunainama mbele zako Mungu wetu, tunainuka mbele zako Mfalme, tunainama mbele zako Mfalme, tukiliabudu jina lako takatifu, Mfalme wa falme.
Tunainama, tunainuka mbele zako Bwana. Tunainama, tunainuka mbele zako Bwana.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Bwana.
Tunainama, tunainuka mbele zako Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu, ni wewe tu, oh, ni wewe muweza yote, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana,
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
twainama mbele zako, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe muweza yote, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Yesu, ni wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Mfalme.
ni wewe, Bwana.
Sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu,
Sifu Bwana,
mwambie moyo wako sifu Bwana sasa.
sifu Bwana, moyo wangu,
Bwana sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu,
sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu,
Yes, usichoke kumwabudu, sifu Bwana, moyo wangu,
sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu,
Jehova sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu,
sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu,
oh, sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu,
sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu.
Ambia Bwana jambo katika maisha yako, ukamwambia Bwana yeye ni mtakatifu, hakuna mwingine kama wewe mfalme, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Mungu asiyeshindwa. Jehova, wewe ni Mungu asiyeshindwa, wewe ni Mungu mtakatifu, uinuliwe siku zote, mfalme wa wafalme. Wewe ndio kimbilio katika maisha yetu Jehova, tunapokutafuta tunakupata vyema mfalme. Asante kwa kutuongoza Jehova. Oh, Yahweh. Hatuwezi bila wewe Jehova. Hatuwezi bila wewe. Jina lako litukuzwe Mungu wetu. Jina lako liabudiwe mfalme. Wewe Ngai ũtahotagwo. Wewe niwe Ngai ũtahotagwo Jehova. Wewe niwe Ngai mwene hinya wothe Jehova. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Gũtirĩ ũngĩ wa kũhananio nawe Jehova.
Mwanzilishi
Oh, Yahweh.
Muumbaji wetu
Neema yako Bwana yatosha Bwana.
umetukumbuka Bwana, nani mwingine kama wewe?
Yesu, neema yako yatosha maishani mwetu Jehova, kwa maana hatuwezi bila wewe Mfalme.
Hakuna wa kufanana wewe. Ni Mungu wa pekee, wewe haulinganishwi kamwe, wewe hautoshanishwi na chochote, wewe ni wa pekee Yesu, hakuna mwingine kama wewe.
Wewe ni Mungu asiyeshindwa Bwana. Asante kwa siku ya leo Bwana, kwa maana tumeona mapenzi yako Jehova, tumeona nguvu zako na ushindi wako.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuheshimiwa, ni wewe wa kutukuzwa Bwana, hakuna mwingine.
Asante kwa yule mama aliye mahali hapa, asante kwa mzee aliye mahali hapa, asante kwa watu. Uinuliwe Jehova, uabudiwe Bwana.
Nani kama wewe? Uinuliwe Mungu wangu leo, ni nani kama wewe? Ninakupenda, ni nani kama wewe? Hakuna. Uinuliwe Mungu wangu leo, ni nani kama wewe? Ninakupenda, ninakupenda. Oh, ni nani kama wewe? Hakuna. Uinuliwe Mungu wangu leo, ni nani kama wewe? Bwana, ninakupenda. Bwana, ni nani kama wewe? Uinuliwe, uinuliwe Mungu wangu leo, ni nani kama wewe? Hakuna kama wewe. Yesu, ni nani Bwana? Ni nani kama wewe? Sema uinuliwe
Mungu wangu leo.
Hakuna mwingine aliye kama Mungu. Nakupenda.
Nakupenda.
Oh, ni nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Wewe ni mwanzo tena mwisho.
Uinuliwe Mungu
Uabudiwe na uinuliwe Jehova.
Nani kama wewe?
Ni nani wewe?
Ninakupenda.
Oh, ni nani
Ni nani kama wewe?
Ambia Bwana hakuna mwingine kama wewe.
Mungu wangu
Wewe unayenisikia, ambia Bwana hakuna kama wewe. Wewe unayenisikia siku ya leo. Oh, ni nani?
Ni nani kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Uinuliwe Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Ninakupenda.
Jehova, ni nani?
Ni nani kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Uinuliwe
Uinuliwe Mungu leo.
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe?
Ninakupenda.
Jehova, ni nani kama wewe?
Ni nani kama wewe?
Uinuliwe
Uinuliwe Mungu wangu leo. Ni nani kama wewe?
Hakuna mwingine kama wewe Jehova.
Ninakupenda.
Wewe unaweza yote Bwana.
Ni nani kama wewe?
Wewe unaweza yote Jehova.
Uinuliwe Mungu
Tunaliabudu jina lako Bwana.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Ninakupenda.
Ni nani kama wewe?
Ni nani kama wewe? Uinuliwe Mungu wangu leo. Ni nani kama wewe?
Mimi siwezi bila wewe Bwana.
Ni nani kama wewe? Uinuliwe Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Ninakupenda.
Uabudiwe milele Bwana.
Ni nani kama wewe?
Milele Jehova.
Uinuliwe Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Ninakupenda.
Kama wewe.
Ni nani kama wewe? Uinuliwe Mungu wangu leo. Ni nani kama wewe? Ninakupenda.
Watosha yote.
Ni nani kama wewe?
Yote.
Uinuliwe Mungu wangu leo. Ni nani kama wewe?
Bila wewe nitashindwa Bwana.
Ninakupenda. Ni nani kama wewe?
Yesu.
Uinuliwe Mungu wangu leo. Nani kama wewe Bwana? Ninakupenda.
Bila wewe nitashindwa.
Ni nani kama wewe?
Hakuna mwingine kama wewe.
Uinuliwe Mungu wangu leo.
Yesu, uabudiwe Bwana.
Ni nani kama wewe?
Bwana, uabudiwe Mfalme.
Ninakupenda.
Yesu abudiwe, ni nani wewe?
Ni nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kuinuliwa ila tu ni wewe Jehova asiyeshindwa.
Ni nani kama
Wewe ni Mungu mweza yote Jehova. Wewe ni Mungu ambaye anastahili kuinuliwa Jehova. Ninakupenda Mfalme wa wafalme.
Maana wewe unatupenda Yesu tunakupenda.
Ninakupenda Mfalme wa wafalme. Jehova ulitupenda kwanza.
Yesu ulitupenda. Sisi tunakupenda Bwana. Wewe uliyetufilia msalabani. Yesu tunakupenda. Yesu tunakuabudu. Yesu tunakuinua. Uinuliwe leo.
Amen.
Nadhani wakati mzuri wa kumsifu Mungu. Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
I hope ni mũranjigua.
Nĩ tũrakũigua.
Hihi nĩ mũranjigua?
Nĩ tũrakũigua.
Hihi nĩ mũranjigua? Ate? Ate atia? Ah, nĩ mũranjigua? Nĩgũkwenda kũmenya kana nĩ mũranjigua. Nikwenda kujua mnanisikia je? Ni wakati mzuri sahihi ya kumsifu Mungu.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Unajua hakuna kitu ingine. Chakula ya Mungu ni sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kile ũngĩhe Ngai, ile ambayo unaweza pea Mungu ni sifa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kumwabudu, kumsifu, yote ukimpea hiyo. Aya ya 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 ya, sema haya ya ya ya.
Ay, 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 ay.
Sema hey.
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 Haleluya.
Amen.
Na mwenye ananiona nifanyie mkono hivi.
Hallelujah.
Na wajirani wetu. Ah, thank you, thank you.
Hey, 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 hey.
Oh, yes, ya nduthi. Hey. Hey, ari andũ a Ngai.
Hallelujah.
Oh, andũ a thoko mũrĩega.
Hey.
Ngai, Ngai, Ngai ũguo.
Hallelujah. Hallelujah.
Hey, hey, hey.
Hey.
Hapo sema wabarikiwe.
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 Wabarikiwe. Hallelujah.
Hata wale wa nduthi sema wabarikiwe.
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 Eno ramenya unakutanga hao watu wa unajua kuna dini mingi.
Hey.
Aya matako wote atuseme ni dhai. Amen.
Hey.
Unajua dhai? Wakikutana unakutana ni dhai. Type kadhaa kadhaa, ni dini kadhaa. Wakikutana lazima wanakutana 3 1 2 3. Unaona yani wanaguza kivu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wao wakikutana salamu yao ni hapo 1 2 3, anaguza kifua. Ati ni peace. Haleluya. Ati ni thayo.
Hallelujah.
Na sisi ati namna gani? Bwana asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Ngai agocwo.
Amen.
Twacemania nawe tukere na Mwathani ago.
Agosho.
Nĩ tũrambia kũgoca rĩu.
Hey.
Amen.
Amen.
Ukikutana na jirani yako, mtu ambaye ninyi ni wa dini moja ya Ukristo, unamsalimia unamwambia Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Woo, sema hey.
Hey.
Kidogo hapo. Hey. Amen.
Amen.
Ukikutana na mwenzako ambaye ni wa dini moja na wewe, Mkristo kama wewe, unamwambia Bwana asifiwe.
Hallelujah. Hey.
Unaweka muhuri ya kwamba Mungu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Nĩ mũthenya mwega wa ũmũthĩ
Hey.
Hallelujah.
wa kũgoca Ngai.
Mm.
Amen. Tuinene Ngai witũ, tumsifu Mungu wetu, tumsifu hata kwa moyo.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Wengi sana wakiambiwa inua mikono, kuna mtu hana mikono. Inulie Mungu mikono. Unakuta hana mikono. Hebu inua mkono yako tuone.
Hallelujah.
Unaona uko na mikono.
Hallelujah.
Na yeye mwenyewe hana mikono atafanya namna gani? Hana mikono. Anakaa tu hivi. Ukisema inue, ana imagine kamkono kawainuka. Na wewe uko nayo. Amen.
Amen.
Ukiambiwa ruka, kuna mtu ako na mikono na hana miguu. Akiambiwa ruka, yeye akuruka kwake. Mwathani ni kuguess tu, ana imagine ameruka. Haleluya.
Amen.
Sasa sisi tuko nayo. Hakuna kuimagine, sema rrr.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Gutire kuimagine. Unaruka.
Hallelujah.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Unapiga shangwe na vigelegele.
Ah, yeah, la, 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 la. Yeah.
Praise God.
Amen.
Nataka tuweze kumsifu Bwana. Anza tu pole pole tu. Hivyo. Hivyo. Jinaice tu. Jinaice. Jinaice. Ai. Hallelujah.
Amen.
Hivi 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 Ni Bwana. Mnaelewa hiyo sio? Haya. Tumsifu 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 tumsifu, tumsifu, msifu, msifu, msifu.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ananipenda ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ananipenda ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Jehova ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ninampenda ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ninakuabudu wewe ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ninakusifu wewe ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Sema ni wa uzima, ni wa uzima, sema ni wa uzima, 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 ni wa uzima. Yesu ni wa uzima. Piga shangwe na vigelegele. Yesu ni wa uzima, ni wa uzima, Bwana ni wa uzima, ni wa uzima, anakupenda, ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, ni wa uzima, jamani wa uzima, ni wa uzima. Ruka, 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 ruka. Yesu ni wa uzima, wa uzima, Bwana ni wa uzima, ni wa uzima, jamani wa uzima, uzima. Ruka, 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 namna hii, namna hii, namna hii. Yesu ni wa uzima, wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima. Ruka na mguu mmoja hivi kama hivyo, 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 hivyo. Hivyo. Ruka, ruka na mguu mmoja. Wacha kuchoka bwana. Ni wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima. Hapo. Ni wa uzima, ni wa uzima. Ruka, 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 ruka. Oh, ruka, ruka, ruka. Oh, ruka, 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 ruka, ruka.
Jehova nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Piga shangwe na vigelegele. Tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Hey. Tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Atĩ Jesũ nĩwe ihiga, atĩ ihiga ihiga, atĩ Jesũ nĩwe ihiga, atĩ ihiga ihiga, atĩ mũirĩtu wĩhithe, ihiga ihiga, atumia mwĩhithe, atĩ ihiga ihiga, atĩ atumia mwĩhithe, atĩ airĩtu mehithe, ihiga ihiga, athuri mwĩhithe, ihiga ihiga, aini twĩhithe. Wenye wananisikia, ithuothe twĩhithe, sisi wote tujifiche kwa moyo ambaye ni Yesu Kristo. Ate airĩtu mwĩhithe. Hey, wewe, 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 wewe. Ona aini twĩhithe, iga iga, ona hunjia mwĩhithe, iga iga, andũ mwĩhithe, iga iga, ona andũ a nduthi mwĩhithe, twĩhithe rungu rwa iga, airĩtu mwĩhithe, iga iga, atĩ airĩtu mwĩhithe, iga iga, airĩtu mwĩhithe, airĩtu mwĩhithe, iga, atumia mehithe, iga iga, ruka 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 ruka. Hey, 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 hey. Ruka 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 ruka. Hivyo Yesu ni Bwana. Anasema hivyo. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hivyo Yesu ni Bwana. Hivyo Yesu ni Bwana. Hivyo Yesu ni Bwana. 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 Oh, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Oh, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Oh, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Oh, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Oh, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Oh, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Piga shangwe kwa vigelegele kwa Yesu. Oh. Hallelujah. Hallelujah.
Rĩtwa rĩake. Ndauga niĩ ti-itherũ ndĩ na mũrata. Mũthũngũ. Mũthũngũ ũguo. Edi, edi, edi. Nĩwe. Nginya athũngũ nĩ moria kuo. Oi. Ndauga niĩ ti-itherũ ndĩ na mũrata. Ngai, Ngai, Ngai. Jesũ. Oh. Atĩ geithia mũndũ. Mũno mũno. Wendete mũno. Geithia mũndũ. Geithia mũndũ. Ũkaigua mwena ũkwendete. Geithia mũndũ. Hey! Wow! Geithia mũndũ. Hey! Na wasalimu wote. Geithia mũndũ. Geithia mũndũ. Geithia mũndũ. Hey! Piga shangwe na vigelegele. Piga shangwe na vigelegele. Sema amen. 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 Abarikiwe. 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 Twende, abarikiwe. Kwa ajili ya kukuja hapa. Yesu ni Bwana, abarikiwe. Mchungaji abarikiwe. Mchungaji abarikiwe. Kwa kukuja leo. Nataka tubariki hata wale wako kule. Unaona? Wabarikiwe. Wabarikiwe. Baba yetu. Karibu Magai. Wabarikiwe. Si kawaida kutusikiza. Wabarikiwe wale. Unajua sisi si wazimu. Unajua sisi si wazimu. Guys, wabarikiwe. Twende, wabarikiwe, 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 wabarikiwe. Wabarikiwe, wewe kule. Murathimwo inyuĩ andũ a nduthi. Na inyuĩ manyũmba-inĩ mau kũu. Mũrathimwo biũ. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe. Yesu ni Bwana. Cheza sasa. Haleluya. Wow! Unajua Kikamba eh? Kikamba eh? Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie tata. Shika kwa gitaa vizuri wewe. Kwa gitaa vizuri. Kwa gitaa vizuri. Oh, ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie tata. Shika gitaa yako vizuri. Oh, ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie tata. Hey. Oh, ninakuatie Masumbe, ninakuatie tata. Oh, Ngai wakwa nĩ mũnene, ninakuatie tata. Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie tata. Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie tata. Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie tata. Oh, ta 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 ta. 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 Wakiburu ta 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 ta. Wakiburu wanapigia ni ati ta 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 ta. Sio ati dadi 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 oh dadi ne museo ate Hata msipomwimbia, mama itamwimbia. Sisi ndio wa kumwimbia, sisi ndio wa kumwabudu. Ta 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 eh. Oh ta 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 eh. Oh ta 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 eh. Oh daddy daddy eh. Daddy daddy eh. Ndakenire majerire. Atia. Ndakenire majerire. Oh, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Ndakenire majerire, oiye. Oh, nĩtũthiĩ. Ate ndakenire majerire. Nĩtũthiĩ. Atia, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩtũthiĩ. Ukiambiwa na mtu enda kwa nyumba ya Mungu, enda. Oh, tuende, tuende, tuende. Kiswahili. Hata tuende, tuende, tuende nyumbani mwa Baba, tuende, tuende, tuende. Tuende, tuende, tuende nyumbani. Tuende, tuende, tuende. Kwenda nyumbani mwa Bwana. Hai, hai, hai. Hivyo. Nilifurahi waliponiambia. Waliponiambia. Ate mimi nilifurahi aliponiambia. Mtu mmoja aliniambia hivyo. Kuna mtu aliniambia twende nyumbani mwa Bwana. Alinisaidia. Ah. Ate nilifurahi aliponiambia. Aliponiambia twende. Aliponiambia twendeni. Twendeni, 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 yeah. Twende. Yeah. Yeah. Twendeni, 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 oh. Twendeni, oh. Ate mayane marume, mayane marume, mayane marume, mairathimo. Ate mayane, mayane marume, mayane marume. Nakahora. Ate mayane marume, mayane marume, mayane marume, mairathimo. Ate mayane, mayane, marume, mayane marume, mairathimo. Oh mayane, mayane, oh. Ate mayane, mayane, eh.
Ate mayane mayane igo mayane marume mayane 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 marume ate mayane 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 marume mayane. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. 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 Hey! Hey! Oh! Tunawakaribisha nyinyi wote mlio ambao mnatuangalia. Tunawakaribisha kwa injili ya Yesu. Tunawakaribisha kwa injili ya Yesu. Hapa ni mahali kuna raha. Haleluya! Ruka tu, ruka, ruka tu, ruka, ruka tu, hivyo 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 hivyo. Hey! Haleluya! Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu ni mwema kila wakati.
Amen. Hallelujah.
Oh Lord God, ninakuabudu mfalme wa wafalme.
Thank you, Jesus.
Jehova, uinuliwe uabudiwe. Haleluya. Inua mikono yako miwili, inua mikono yako miwili. Oh, oh Bwana we, zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, haubadiliki kamwe.
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, Alfa na Omega, haubadiliki wewe. Hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Oh, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Weka makofi ya kilo.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Tumpigie Yesu shangwe na vigelegele. Shangilia Yesu kwa sababu yeye ni mwema. Haleluya. Tumeambiwa kwamba wakati wale watu ambao hawana mikono, hawana miguu, wakati wanaambiwa kwamba tuinue mikono, wana imagine wameinua mikono juu. Wale ambao hawana miguu wakiambiwa waruke, they just imagine kwamba wameruka juu, lakini kwa sababu sisi Mungu ametupa midomo, ametupa sauti, tumepewa yani kila kiungo sawa sawa na kulingana vile Mungu anataka. Nataka tumpatie Yesu Shangwe na vigelegele. Kama ni kurukaruka uruke, kama ni kuzunguka uzunguke. Tukimshangilia Yesu ni kwa sababu yeye ni mwema. Tumpigie Yesu shangwe na vigelegele. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, amen. Tumemsifu Mungu, tumemwabudu, tumebakisha kitu kimoja, kulisikia. Haleluya, amen. Haleluya. Nataka nikaweze kumkaribisha our Elder Mburu akaweze kuendelea kutoka pale katika jina la Yesu. Tumpigie makofi anapokuja katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Praise God. Bwana asifiwe. Unajua bado hatujamaliza. Amen. Bado hatujamaliza. Huyu Mungu wetu hana mwisho. Imagine usiku ako na wewe, mchana ako na wewe. Amen. Tuko na waimbaji hapa.
Amen.
Waimbaji.
Amen.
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 Wameimba sehemu mbalimbali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambao ni waimbaji marafiki zetu.
Amen.
Tunataka tuwakaribishe. Amen.
Amen.
Waimbie Mungu. Kwa sababu sio sisi wanaimbia.
Amen.
Unajua kuna watu husema tunataka wakuje watuimbie.
Hallelujah.
Si kuimbiwa. Wakuje waimbie Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Ndio maana nakwambia nikikuona mimi naona Mungu.
Amen.
Ni nikikuona tu hivyo, mimi huwa naona tu Mungu.
Hallelujah.
Venye Mungu amekufanyia naona ai, huyo ni Mungu, ni Ngai. Huyo ni Mungu. Mwimbaji ambaye tunapenda mahali hapa tunakukaribisha, karibu.
Hallelujah.
Mwimbaji wetu jina yake anaitwa Chosen Ken.
Amen.
Unasikia jina? We. Hiyo nadhani si ya huku. Ni ya kwenda mbali mbali. Amen.
Amen.
Chosen Ken.
Amen.
Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe mahali popote ulipo.
Amen.
Neno la Bwana katika kitabu cha Korintho linasema ya kwamba everything is permissible for me, but not everything that is beneficial. Praise be to God.
Amen.
Hiyo ni kusema ya kwamba jambo lolote limeruhusiwa kwako ama umepewa nguvu na uwezo wa kufanya jambo lolote lile ambalo unaweza fikiria kwa akili zako. Lakini neno linauliza ni kitu chochote ambacho kina faida kwako. Amen.
Amen.
Kwa hivyo jioni ya siku ya leo, kwa sababu hatujakuja hapa hivyo tu bure, ni lazima iwe kuna jambo Mungu alikuwa anataka usikie kutoka kwake. Lakini ningetaka ujiulize hii swali. Kwa yale mambo yote ambayo huyafanya kila siku na kila saa, ujiulize ya kwamba uwaga nafanya hivi. Kama wewe unakuwaga mlevi, mlevi ni mwenye uwaga anakunywa pombe. Wengine ni wale watu wa matusi. Hakuna jambo ambalo hawezi kuita. Lakini swali ni je, kila kitu tumepewa nguvu na uwezo wa kufanya, lakini hilo jambo ambalo unalolifanya linakufaidi aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Chosen Ken. Mimi ni mwimbaji na nilianzia kuimba kitambo. Sio mwaka jana, sio hiyo mwaka ingine, kitambo. Na Mungu amekuwa akienda nami katika safari ya uimbaji. Niko na nyimbo kadhaa, lakini hatuwezi imba hizo zote, lakini kuna mmoja tu ambao tutauimba kwa saa hii. Lakini enda YouTube, enda usearch wa ile jina Minister, in short MIN, uweke dot hapo, alafu space uandike Chosen Ken. Chosen Ken ni CHOOSEN space, alafu uandike KEN, Minister Chosen Ken. Pia utapata Kenka Star TV Kenya. Ukienda uangalie huko YouTube, Utanipata huko nikikuletea mafunzo mazuri ya neno la Mungu na mambo mingi mzuri ambayo itakufaidi mahali pale. Nataka tuwekewe wimbo na ninajua tutauimba pamoja na Mungu ataweza kutubariki. Haya, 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 tuende kwa haraka. Haya, twende, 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 ruka, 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 ruka.
Haya, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tusuguke, tusuguke. Suguka, suguka, suguka.
Haya, tufanye hivi, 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 hivi. Haya, tusuguke tena, tusuguke tena.
Gĩkũrinũ. Gĩkũrinũ. Nĩ hĩndĩ ndiainĩte tene. Ainĩte thutha wakwa, no ainĩte nyĩmbo nyingĩ nginya kũngĩra.
Asili ya ndorere. Mungu awabariki sana, awatende mambo mema. Amen, amen.
Oh, karibu sana. Asante. Andũ a Ngai, pigieni huyu mwimbaji makofi. Yes. Just mpige makofi mazuri. Makofi ya kilo. Ita makofi ya kilo. Yaani makofi mzito. Ikofi ilito yani. Ha? Amen. Na unajua sasa nataka kuna mwimbaji mwingine ambaye anaitwa Jimmy A1. Yaani Jimmy Anointed one. Nitiguo. Anointed one. Amen. Jimmy Anointed one. Jimmy eh? Aya mutiraigua Jimmy eh? Jimmy Anointed? Yes. Twenda aingire haha atupatie wimbo. Amen. Ape DJ wimbo ili naye amwabudu na ama msifu Mungu wake. Bwana asifiwe. Huyu Mungu aliye mwema, Mungu wetu. Asifiwe na njia yote. Pigieni Jimmy makofi. Yeah. Yeah. Ngai, mũndũ wa Ngai. Takũtha rĩngĩ ũguo. Hai, raundi nitakula. Amen. Hai, tabu eke. Kiugioko. Ai ai. Woo, Ngai, mwathani. Yaani hata nimesema nitamwambia namna gani? Unasikia mtu anakusalimia hivi, akikuvuta hata simu na diara. Yaani hinya, hata mimi nitakula bro. Utaniambia niaje nitafanya hata mimi bwana. Ati nikisimama mahali kwa stage, haleluya. Nikisimama hata mimi nisimamanga hivi. At least sio?
Wewe.
Utaniambia niaje mnafanyaga bwana. Hii mwili si ya mchezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Waimbaji wote wamebarikiwa sana. Amen.
Amen.
Kidogo kidogo na mimi nifanyage kama yeye hivi. Haleluya.
Amen.
Nikikaa nafanya na sahau niko na t-shirt na ni t-shirt. Najua mazoea yako. Fanya fanya mwili namna hii. Praise God.
Amen.
Mpigieni makofi mazuri. Mwimbaji karibu sana.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Kwani mmechoka ama namna gani? Niseme jioni ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ni neema ya Mungu. Hallelujah. Na hiyo neema ndio imetubeba.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kumjua Yesu kuna manufaa mengi sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hata Danieli alisema, mi sitakula hizo wanyama mnakula. Mi nitakula hizi maboga. And at the end of the time, ukimwangalia hivi, hata ungesema alikuwa anakula hizo maboga. Atenderete gukira arĩa marĩaga nyama. Hallelujah. So ni neema ya Mungu. Huku kwa Yesu kuna manufaa.
Amen.
Karibuni kwa Yesu. Wewe kama hujaokoka, okoka. Kuanzia leo uanze kuona wema wa Mungu. Hallelujah.
Amen.
Hata mimi naitwa Jimmy Kamai One. Nimeimba nyimbo kadhaa hapo YouTube. Lakini leo tutaperform moja na Mungu atubariki. Hallelujah. Hallelujah. Wĩtagwo kĩrathimo kĩa Ngai gĩtarĩ kĩeha kana maithori. Ngai ndũire Ngai mũrathimi ndathengerera hakuhĩ nawe ndĩna ihoya ndahoya ũnjigue Emmanuel tondũ nĩ ũringanaga. Kĩrathimo gĩaku nĩkĩo ngwenda, kĩrathimo kiumĩte harĩ we, gĩtarĩ kĩeha kana maithori, kĩrathimo gĩtangĩgirĩka, ndathimi ciaku itirĩ mĩhaka, ũrathimaga ũrĩa wendera, ndũroraga ũthaka kana ithithi, kana ũkũria mũndũ aciarĩirwo. Kĩrathimo gĩaku nĩkĩo ngwenda, kĩrathimo kiumĩte harĩ we, gĩtarĩ kĩeha kana maithori, kĩrathimo gĩtangĩgirĩka. Haya, makofi hivyo kwa Bwana Yesu. Hey, naombea hii baraka ambayo inatoka kwa Mungu. Haleluya.
Baramoka kĩenda kũmaruma agĩkindĩra kĩrathimo gĩaku. Kĩrathimo gĩaku nĩkĩo ngwenda, kĩrathimo kiumĩte harĩ we, gĩtarĩ kĩeha kana maithori, kĩrathimo gĩtangĩgirĩka. Penina nyũrũria na mũno, hana kũrĩrĩirio mũhe mwana, wamũrathimire na Samueli, kĩrathimo gĩgĩkiria Penina. Kĩrathimo gĩaku nĩkĩo ngwenda, kĩrathimo kiumĩte harĩ we, gĩtarĩ kĩeha kana maithori, kĩrathimo gĩtangĩhithĩka. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtangĩhithĩka, gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori, nĩkĩo twahoya. Ngiumagara ona ngĩhũndũka, kĩrathimo gĩaku nĩkĩo ngwenda. Ona rĩrĩa ngũina, kĩrathimo gĩaku nĩkĩo ngwenda. Kũrĩ mũthenya ona kũrĩ ũtukũ, matukũ mothe ma muoyo wakwa. Tuge tũrĩ othe kĩrathimo gĩaku. Kĩrathimo gĩaku nĩkĩo ngwenda, kĩrathimo kiumĩte harĩ we, gĩtarĩ kĩeha kana maithori, kĩrathimo gĩtangĩgirĩka. Kĩrathimo gĩaku nĩkĩo ngwenda, kĩrathimo kiumĩte harĩ we, gĩtarĩ kĩeha kana maithori, kĩrathimo gĩtangĩhithĩka. Gĩtangĩhithĩka nĩkĩo tũkũhoya. Hallelujah. Mungu awabariki sana na awatendee mema. God bless you. Amen.
Amen. Hallelujah. Pigeni mwimbaji wetu makofi mazuri. Amen. Unajua kwa shule sijui ama ni venye nilikuwa mjinga ama nilikuwa mwerevu. Lakini niliangalia nilikuwa mwerevu. Juu tuliambiwa, tulikuwa vijana watatu, tukaambiwa, nikasikia Anthony and Maina, where are you? Alikuwa mwalimu, alikuwa anaitwa Miss Ogonga. Ogonga. Where are you? Tukanyamaza. Haleluya. Kunyamaza, kuna kitu ambayo ni stua. Wakati tulikuja, tukakuja. Kufika pale, akasema, alikuwa Mjaluo, Mluo. Akasema, nimesema mpige magoti na nimeenda. Sasa wewe ukiambiwa upige magoti, tufanye namna gani? Wale ambao ni werevu walikuwa wanakuja namba 1 2 3. Wao wanafikiria ni tupige magoti. Haleluya. Sisi si kupiga. Tuliambia Maina. Unajua watu jokes ni jokes. Atupige. Tukaanza kupiga piga magoti. Si ni magoti. Na tumeambiwa tupige. Kama ni utafanya namna gani? Sisi tukaendelea kupiga. Haleluya. Mimi nilikuwa mjanja. Haleluya. Na nikapiga magoti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ni kupiga magoti, wewe piga magoti. Mimi wa hivi. Haleluya. Nataka tukaingia kwa worship, tukaribisha mchungaji wetu. Nani kama wewe? Tobit. Nani kama wewe? Haleluya. Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu. Hey. Nani kama wewe? Haleluya. Nani kama wewe? Oh, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Nani kama wewe? Sema. Nani kama wewe? Oh, Nani kama wewe? Nani kama wewe? Oh, nani kama wewe? Oh, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Nani kama wewe? Nani kama oh, nani kama wewe? Taka tuabudu Bwana kabla mchungaji afike mahali hapa. Oh Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Nani kama wewe? Nani
Wewe nani
kama wewe? Oh Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Nani kama
wewe,
Bwana? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu mtakatifu.
Haleluya. Tumpigie Yesu shangwe na vigelegele tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu anapotuletea neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Oh, pigeni shangwe na vigelegele. Haleluya. Oh, amen.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri ya shangwe.
Oh,
Haleluya.
hallelujah.
Watu wa GWA KAIRU, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hey.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Yeah.
Hey!
Yes.
Haleluya. Kama kuna mtu ako hapa na anamjua Yesu, nataka ushangilie Yesu kwa makofi mazuri, shangwe na vigelegele.
Yes.
Haleluya. Hey! Tunaitwa God's Treasures International Ministries na tuko hapa tu chini, hapo ndipo tunahubiri Yesu. Na siku ya leo kile tumekuletea ni habari za Yesu. Siku ya leo hatujakuletea mambo mengi. Siku ya leo hatujakuja hapa ili uone vitu tulivyo navyo, lakini siku ya leo kitu tumekuletea ni habari ya Yesu Kristo, maana Yesu ndiye aliyekufa na akafufuka kwa ajili yako. Biblia inasema ya kwamba yeye alikufa na siku ya tatu akaweza kufufuka.
Yes.
Kwa hiyo hayuko tena kwenye kaburi.
Yes.
Wale ambao walikuwa wanadhani ya kwamba anakufa ama wanamzika, anawekwa pale kaburini ili mambo yake yaishe, walikuja kuaibika, maana baada ya siku tatu Biblia inasema ya kwamba akaweza kufufuka na hayuko tena kaburini.
Hayuko. Yes. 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 Whoa. Yes. Yes.
Huyu ndio Yesu tumekuletea.
Yes.
Hiyo ndio habari tumekuja nayo, habari ya kukuambia ya kwamba Yesu anaokoa, habari ya kukuambia Yesu anakomboa, habari ya kukuambia aliwekwa kaburini na akafufuka kwa ajili yako.
Yes. Thank you. Yes. Yes. Oh. Yes. Jesus. Yeah. Yes.
Ni dhambi zako zilifanya apitie yale alipitia, ni dhambi zako zilifanya aweze kusulubiwa, lakini kitu cha maana ni kwamba hayuko kwenye kaburi tena, ameshafufuka.
Yes. Oh. Jesus. Yes. Thank you, Lord. Yes. Yes. Yes.
Na siku ya leo anakuita wewe ili uweze kumkubali, anakuita wewe umpatie maisha yako, na maisha yako haitakuwa vile tena, hali yako haitakuwa vile tena, maisha yako, biashara yako, kazi yako, ndoa yako haitakuwa vile tena.
Yes. Oh. Yes, Lord. Oh. Yes. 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 Yes, Lord. Yes.
Ukishajipeana kwa Yesu, anakubadilisha, anakutengeneza, anakufanya upya, hautakuwa vile tena.
Yes. Yes. Yes.
Katika jina la Yesu tunatangaza leo, wewe unayetusikia, Mungu akabadilisha maisha yako, hautakuwa vile tena katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Hey! Bwana Yesu Asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Yesu alikuwa anatembea akapatana na mtu mmoja ambaye tutaweza kusoma katika kitabu cha Marko, Mark 5 kuanzia mstari wa 10, tutaweza kuona mahali pale, na Biblia inasema ya kwamba yule jamaa ambaye Yesu alipatana naye, yule jamaa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amepagawa, na Biblia inasema ya kwamba katika kupagawa kwake alikuwa anafungwa, maana alikuwa amepagawa. Na tunajua kawaida ya watu wamepagawa wanaweza wakaharibu vitu. Tunaelewa kawaida ya watu wamepagawa wanaweza wakaharibu, wanaweza wakafanya vituko. Kwa hiyo kitu ni kwamba yule aliyekuwa amepagawa, Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa wanamfunga mahali na minyororo, wanamfunga, wanamweka pale pamoja na minyororo yake, wanamfunga, anakuwa mahali amefungwa. Lakini ikafika mahali zile pepo zilikuwa ndani yake zikawa na nguvu zaidi. Shataya, zile pepo zilikuwa ndani yake zikawa na nguvu zaidi, na Biblia inasema ya kwamba akafika mahali hata kufungwa hangefungwa tena. Akafika mahali hata waliokuwa wanamfunga hawangeweza kumfunga, hawangeweza kumfunga.
Hey. Hey.
Biblia inasema ya kwamba hangefungwa tena.
Hey.
Yes. Thank you.
Hey!
Hey.
Lakini nguvu ambazo alikuwa nazo ni nguvu za ufalme wa giza. Nguvu ambazo alikuwa nazo ni nguvu za kishetani, nguvu ambazo zilikuwa zinafanya asifungwe na watu wao ni nguvu za kipepo. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika hizo nguvu tu akawa mahali ambapo amekaa, lakini katika kile kijiji ambacho alikuwa, Biblia inasema Yesu akawa anapita pale, na wakati Yesu anapita akaona yule jamaa.
Hey. Uh-huh.
Wakati Yesu anapita yule jamaa akamuona na akakimbia kwa Yesu na akaanza kumwambia Yesu, mwana wa Daudi, usituangamize. Zile pepo zilikuwa ndani yake zinaanza kumwambia Yesu, mwana wa Daudi, usituangamize.
Hey. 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 Hey.
Yesu, mwana wa Daudi, usituangamize.
Hey. Hey.
Maana zilielewa ya kwamba kuna mtu ameingia katika mji wetu, kuna mtu amekuja katika mji wetu, kuna mtu ameingia mahali hapa, na huyu mtu sio wa kawaida.
Hey. Oh yes.
Kuna mtu amekuja katika kijiji na sio mtu wa kawaida. Nimekuja kutangazia mtu aliye hapa ya kwamba siku ya leo Yesu ametumana, na
Yes.
Hey.
sio mtu wa kawaida, ni Yesu ametumana.
Yes. Hey.
Ametumana leo, ametumana leo, na maisha yako haitakuwa vile tena, maisha yako hayatabaki vile tena, maana Yesu ametumana.
Yes. Yes. Hey. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Amen.
Biblia inasema ya kwamba Yesu, wakati huyu jamaa anamwambia Yesu, usitutoe, usitufukuze, usituangamize, Yesu akamuuliza, wewe ni nani?
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yesu anauliza, wewe ni nani? Yesu akamuuliza, wewe ni nani? Na zile pepo zilikuwa ndani yake zikasema, jina letu ni Legion, kumaanisha kwamba sisi tuko wengi ndani ya jamaa huyu, sisi tuko wengi ndani ya jamaa huyu, tuko wengi.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakamwomba Yesu, wanamwambia kwamba usitutoe, usituangamize, afadhali tutume kwa zile nguruwe, afadhali tutume tu kwa zile nguruwe. Maana kulikuwa na mtu ambaye alikuwa karibu na alikuwa na nguruwe.
Hey.
Wana plead na Yesu, wanamwambia afadhali ututume kwa zile nguruwe.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Zilikuwa zinaelewa ya kwamba kuna mamlaka ambayo yameingia, kuna authority ambayo imekuja, kuna mamlaka ambayo imeingia katika kijiji chetu, na sio mamlaka ya kawaida. Ninataka kutangazia mtu wa Kairo ya kwamba kuna mamlaka ambayo imekuja katika mji huu, na sio mamlaka ya kawaida, ni mamlaka ya Yesu.
Hey. Yes. Uh-huh. Yes.
Na Yesu anasema kila yeyote ambaye amefungwa ni wakati wake wa kufunguliwa.
Hey. Yes. Hey. Hey. Yes.
Yule ambaye amefungwa, yule ambaye ako katika giza, yule ambaye ako katika Kifungo, ni
Yes. Yes.
Yes, Lord.
wakati wake wa kufunguliwa.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Wewe umefungwa na pombe, wewe umefungwa na usherati,
Hey.
Hey.
wewe umefungwa na mambo mengi.
Hey.
Yesu anasema ni wakati wako wa kufunguliwa, ni wakati wako wa kuwekwa huru, ni wakati wako kilichokuwa kinakusumbua Yesu akaweza kutatua
Hey. Hallelujah. Yes. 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 Hey.
Yes.
Hallelujah.
katika jina la Yesu, na maisha yako
Hey.
Yes.
Hey.
hayatakuwa vile tena.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Amen.
Hey!
Hey.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba yule jamaa anamwangalia Yesu, anamwambia usitutoe, na kwa sababu anasema usituangamize. Kumbuka yule jamaa alikuwa anaenda kulala kwa makaburi, alikuwa analala makaburini, na kawaida tunajua pale kwa makaburi, mahali kuna makaburi ni mahali hakuna uhai, mahali kuna makaburi ni mahali hakuna maisha, mahali kuna makaburi ni mahali ambapo watu hawana tumaini, ni mahali ambapo watu wameisha, ni mahali ambapo tumaini imeisha, ni mahali ambapo maisha hakuna.
Hey.
Lakini yule jamaa alikuwa anapata refuge akiwa katika makaburi.
Hey. Hey. Hey.
Wakati umefungwa, wakati umefungwa, wakati uko na mapepo, unapata ya kwamba unapata refuge kwa vitu ambazo ni vitu hazina uhai, kwa vitu ambazo hazina maisha, kwa vitu ambazo hazina faida katika maisha yako.
Yes. Yes. Hey. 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 Yes. Yes. Hey. Hey.
Hey!
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaburi ina faida gani kwa mtu?
Uh-huh.
Makaburi iko na faida gani kwa mtu yeyote?
No.
Na yule jamaa alikuwa analala pale, na akiwa pale kwenye makaburi anasikia ako sawa. Akiwa pale kwenye makaburi anasikia sasa amefika, anasikia hapo ndipo anafaa, anasikia pale ndipo anafaa kuwa. Hivyo ndivyo wewe ukiwa kwenye dhambi unaamini ya kwamba umechanuka, unaamini ya kwamba uko sawa. Ukiambiwa uache pombe, unaona watu ni wajinga. Ukiambiwa uache sigara, unaona watu ni wajinga. Ukiambiwa uache usherati, unaona watu ni wajinga. Maana unataka kukaa tu pale kwa makaburi, unataka kukaa tu mahali hakuna maisha, unataka kukaa tu mahali umefungwa. Lakini siku ya leo Yesu ametembea na anasema kwa yule anataka kufunguliwa, siku ya kufunguliwa ni leo.
Hey. Hey. Yes. Yes.
Kwa yule anataka kuwekwa huru,
Yes.
Hey.
Hey.
siku ya kuwekwa huru ni leo. Kwa yule anataka maisha mapya, siku ya kuwekwa upya ni leo.
Yeah. Yes, Lord.
Yes.
Yes.
Siku yako ni leo.
Yes.
Leo.
Anakuita,
Yes.
Yes.
anasema wewe kijana njoo,
Yes.
Yes.
wewe mama njoo,
Yes.
Joe.
wewe mtu njoo, njoo kwake Yesu ukaweze kufunguliwa.
Yes. Yes.
Jesus.
Hallelujah.
Hey!
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule jamaa akiwa pale kwenye makaburi anasikia ako sawa. Yule jamaa akiwa pale kwenye makaburi alikuwa anasikia amefika, alikuwa anasikia na belong pale, lakini wakati ameona Yesu, ameona ya kwamba huyo amekuja kutufukuza, na anamwambia usitufukuze, wacha tu tukae katika area hii, maana katika kila area kuna mapepo huwa yanatawala, katika kila area kuna roho huwa inatawala.
Yes. Hey. Hey.
Ina uwezekano roho inayotawala GWA Kairu ni roho ya usherati.
Hey. Hey. Hey.
Ina uwezekano roho inayotawala GWA Kairu ni roho ya pombe.
Hey. Hey. Hey.
Lakini siku ya leo tunakuja kutangaza ya kwamba hiyo roho imeshindwa
Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Jesus.
katika jina la Yesu.
Ndio.
Jesus' name.
Watu wa Mungu wafunguliwe, watu wa Mungu wawekwe huru, watu wa Mungu wawe sawa katika jina la Yesu.
Yes. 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 In Jesus' name.
Hey!
Hey.
Amen.
Tunatangaza watu wafunguliwe, ndoa zao ziwekwe huru, maisha yao yawekwe huru katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Wewe hautakaa katika kifungo.
Hallelujah. Yes.
Unajaribu kuondoka lakini unapata umefungwa.
Yes.
Unajaribu kuenenda unapata umefungwa.
Yes.
Hiyo sio sehemu yako katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba huyu jamaa akiwa pale, wakati amepatana na Yesu na amesema
Region, kumaanisha ni pepo nyingi. Yesu akazikemea na zikaenda kwenye nguruwe, na Biblia inasema wakati ziliingia wale nguruwe wakaingia kwenye maji na wakaangamia wote, na yule jamaa akawa ako huru, yule jamaa akawekwa huru.
Hey. Yes.
Tunatangaza leo kuna mtu atawekwa huru.
Yes. Hallelujah.
Tunatangaza leo kuna mtu atawekwa huru na awe huru kabisa katika jina la Yesu.
Yes. Hallelujah. Hey. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba baada ya huyu jamaa kukuwa sasa amekuwa sawa, hadi anauliza Yesu, Yesu, ninaweza nikakufuata?
Uh-huh. Uh-huh.
Anataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, maana kilichokuwa kinamzuilia kimefunguliwa, kilichokuwa kinamzuilia kimeondoka ndani yake, kilichokuwa kinamzuilia kimeng'oka, kilichokuwa kinamzuilia kimeng'olewa.
Yes. Hey. Yes. Yes. Yes.
Nataka tuweze kusoma pale ili tuweze kumalizia Mark 5.
Hallelujah. Amen.
Sasa tuanzie mstari wa 18, maana nimeweza kuelezea hapo pengine. Tuanzie tu mstari wa 15.
Marko 5 mstari wa 18 inasema hivi.
15.
10
15.
Amen.
Marko hapo tu 15, mstari wa 15. Mstari wa hapo tu umefungua mstari wa 15. Marko 5 mstari wa 15.
Amen. Inasema hivi.
Aha.
Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa.
Haleluya.
Amen.
Sikia, wakamuona yule jamaa ambaye alikuwa na mapepo, sasa ameshavaa nguo zake na ako na akili yake, ako na akili timamu sasa. Hayuko tena vile alivyokuwa, hayuko tena yule mtu alikuwa amefungwa, hayuko tena yule ambaye alikuwa ni mwenda wazimu anayekaa katika makaburi. Sasa ako sawa, ameshavaa nguo, ameshakaa vizuri, maisha yake imebadilika.
Hallelujah. Amen.
Nimekuja kutangazia mtu ambaye yuko hapa ya kwamba maisha yako inaweza ikabadilika, maisha yako inaweza ikawekwa huru, maisha yako inaweza ikawa sawa.
Amen. Hallelujah.
Na itakuwa sawa vipi ukimkubali Yesu?
Hallelujah. Yes.
Itakuwa sawa vipi ukikubali kuongozwa na Yesu?
Hallelujah. Yes.
Itakuwa sawa vipi ukikubali tu Yesu awe Mwokozi na kimbilio wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Hiyo ndiyo habari ambayo tumekuletea.
Hallelujah.
Yule jamani, yule yule tu aliyekuwa kwenye makaburi, aliyekuwa analala kwenye makaburi akijikatakata, sasa amekaa vizuri hadi watu wanashangaa.
Hey. Hey.
Wacha nikwambie mtu wa Mungu, wakati umemkubali Yesu, Yesu anakutengeneza hadi waliokuwa wanakujua wanakuangalia, wanaulizana, je, huyu ni yule yule?
Hallelujah. Yes. Hey. Yes. Hey.
Huyu ni yule tulimjua? Huyu ni yule mwenda wazimu?
Hey.
Huyu ni yule alikuwa anajikatakata?
Hey. Hey.
Mbona sasa ako sawa?
Yes.
Lakini kitu hawaelewi ni kwamba umepatana na Yesu. Kitu ambacho hawaelewi ya kwamba si nguvu zako, ni kupatana, umepatana na Yesu akabadilisha maisha yako, akakuweka huru, akakuweka sawa, na sasa uko kiumbe kipya.
Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. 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 Hallelujah.
Hey!
Hey.
Kuna mtu ambaye atapokea maisha mapya siku ya leo.
Amen.
Tunatangaza katika anga ya GWA KAIRU, mtu aweze kufunguliwa, mama aweze kufunguliwa, bwana rika aweze kufunguliwa, huyu mzee aweze kufunguliwa katika jina la Yesu.
Amen. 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 Yes. In Jesus' name.
Hatakaa katika pombe tena, hatafungwa na pombe, hatafungwa na ukina na wanawake wengine katika jina la Yesu Kristo.
Hey. Yes. Yes. Yes.
Aweze kufunguliwa na kuwekwa huru katika jina la Yesu.
Hey. Amen. Amen.
Nataka tuweze kusongea hapa karibu.
Hallelujah.
In the name of Jesus. Tusongee tu hapa karibu katika jina la Yesu Kristo. Shaka ya ndele bozaya. Na kama uko mbali na ungetaka kupatia Yesu maisha yako, njoo, tunakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu ambacho ni cha dhamana Kama kupatia na maisha yako kwa Yesu. Hakuna kitu ambacho ni kizuri kama kupeana maisha yako kwa Yesu. Unasema mimi nimechoka na kukaa maisha ambayo ni ya kulia, na kukaa maisha ambayo ni ya kuhangaika, na kukaa maisha ambayo ni ya kufungwa, maisha ambayo ni ya kukaa kwenye makaburi. Hiyo nimekataa katika jina la Yesu. Unasema ninakubali leo Yesu awe mwokozi wa maisha yangu. Njoo katika jina la Yesu. Njoo ukaweze kupokea Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tunapoongozwa na worship, tunakupea dakika kama mbili uweze kuja katika jina la Yesu Kristo. Na wengine ambao wanatusikiza, labda uko kule kwa manyumba na hauwezi kufika hapa, tutaweza kusema na wewe ombi ambalo utaweza kuwa umepatiana maisha yako kwa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Nataka tumwambie Bwana, sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho sitarudi kuwa vile katika jina la Yesu Kristo. Shaka yandelebo shalabahanda reketezia labagande ribashanda.
Sitarudi kuwa vile,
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 sitarudi kuwa vile. Oh, shalabahanda, sitarudi kuwa vile. Maisha yako hayatakuwa vile tena. Hautarudi kuwa vile. Hautarudi kuwa yule ambaye wako na historia yako. Wanajua wewe ni yule ambaye ni mlevi. Wanajua wewe ni yule ambaye unafanyanga jambo fulani. Wanakujua hivyo. Tunatangaza Yesu akubadilishie jina in the name of Jesus. Sheka yandelebosa. Sitarudi kuwa vile. Rekatoshi eketasa. Sitarudi kuwa vile. Tunatangaza katika jina la Yesu. Sitarudi kuwa vile.
Sitarudi kuwa vile.
Sitarudi kuwa vile. Kama uko pale na ungetaka kupatia Yesu maisha yako, wewe ndiye tunayengojea katika jina la Yesu. Maana bado Yesu anakuita, anakuita bado, anakupenda, anakupenda na anatamani kukuwa na uhusiano na wewe katika jina la Yesu. Sitarudi kuwa vile.
Sitarudi kuwa vile.
Sitarudi kuwa vile.
Sitarudi mimi kuwa vile.
Sitarudi kuwa vile. Katika jina la Yesu Kristo. Kama uko mahali pale na labda uko katika manyumba unatusikiza, ama uko mahali ambapo hauwezi ukaacha kuja mahali hapa na ungetaka kumpatia Yesu maisha yako, nataka urudie hili ombi nyumba yangu katika jina la Yesu Kristo. Nataka useme, Bwana Yesu, siku ya leo ninakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi, na kutoka leo ninakataa njia za dhambi, nimeamua kukufuata, nimeamua kuokoka, nimejua ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Siku ya leo ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na kutoka leo ninakataa njia za dhambi, nimeamua kukufuata, nimeamua kuokoka, nimejua ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Nimekubali kuacha dhambi na kufuata njia zako, kuwa mwokozi wa maisha yangu, kuwa kiongozi wa maisha yangu, na kutoka leo nimeokoka na kuamini.
Nimekubali kuacha dhambi, kufuata njia zako, kuwa mwokozi wa maisha yangu, kuwa kiongozi wa maisha yangu, na kutoka leo nimeokoka na kuamini.
Amen. Kama umeokoka, Advice tu ukuwe unaenda mahali ambapo unaweza kuabudu Mungu katika jina la Yesu Kristo, na maisha yako hayatabaki vile tena.
Amen. Amen.
Tumesema tunaitwa God's Treasures International Ministries ama GTM. Tunaitwa GTM na tuko hapa hapa chini. Ukienda tu hapa chini kwa ile ilikuwa old hall ya PCA, hapo ndipo tuko. Tunaitwa GTM na tunapenda watu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
God's Treasures, sisi tunapenda watu. We treasure people, we love people. And ukikuja mahali pale tutaweza kushiriki na utaweza kuwa wa baraka kwetu, na sisi tutakuwa wa baraka kwako katika jina la Yesu Kristo, na maisha yako hayatabaki vile tena. May God bless you in the name of Jesus.
Amen.
Inua mikono yako nikuombee, nikubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninabariki yeyote ambaye amekuwa akisikiliza neno lako siku ya leo. Bwana, kama jinsi umenena nasi Mfalme, ya kwamba uliweza kufungua yule mtu ambaye alikuwa amefungwa zaidi, alikuwa amefungwa na pepo nyingi. Bwana, ukaweza kumfungua na akaweza kuwa huru, na watu wakaanza kuulizana ni nini kilitendeka katika maisha yake. Tunatangaza Bwana, katika maisha yetu kutakuwa na kufunguliwa katika area yeyote in our lives, oh God, ambayo imefungwa, tunatangaza kufunguliwa. In our finances, tunatangaza kufunguliwa. Katika ndoa zetu tunatangaza kufunguliwa. Katika maisha tunatangaza kufunguliwa. Katika vipawa vyetu tunatangaza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kote Mfalme, hata makanisa yamefungwa Bwana, katika area hii tunatangaza kufunguliwa. Kote watu wamefungwa, wanazuiliwa kuingia katika nyumba yako Bwana, tunawafungua katika jina la Yesu Kristo na kutangaza Mfalme, biashara zao zimebarikiwa, ndoa zao zimebarikiwa, maisha yao imebarikiwa, na hawa hawatabaki vile tena, maana utawainua na utawabariki na utawaongoza katika njia zako za haki, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. And now may the grace
Our Lord Jesus Christ
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
And surely
goodness and mercies
shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
Amen.
Amen. Shalom, shalom. God bless you.
Amen.
Amen.